Ya, nimekutana na hii video ya Mama Samia Suluhu mahali. Nani alisema wa TZ hawajui kuongea Kizungu? Hii ni Kizungu bana.
To make people of Tanzania have a trust on me that I can deliver, I can run the country the same way men did. So that was my major challenge, and so I had to prove to them that yes, I can do it, women can do it. Women can never fail. And I think within the course of 1 year, I've shown the women power that I led the country in the same way men did, and in some circumstances more than they did. So, but then the
Ya, huyo ni Mama Samia Suluhu anapiga bonge bonge la English. So kuna hii video fulani bado nilikutana nayo ya Mama Samia Suluhu anasema kwamba yeye hajawahi huwa, labda kufanya kitu kingine, lakini uuaji nayo huwezi mpata.
Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tumjibu, simameni tumjibu.
Now, date 29 ambayo siku yenye ilikuwa ya election, hapo ndio mauaji. Hapo labda ndiye alianza kuua. Unaget, sababu watu wenye waliuliwa hiyo tarehe ni wengi sana zaidi ya watu ambao waliwahi poteza maisha kwa hizo siku tatu Tanzania, because walirecord at least 23,000 lives that yenye tu iliishia hapo, unaona? So 23,000 hao ndio watu wenye walipoteza life. In fact, wanasema kuna mili zenye zilikuwa zinazikwa bila watu kujua, unaona? So baada ya hizo masiku zote na baada ya kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu, leo tena ndio Mama Samia Suluhu ameongea baada ya kuapishwa. Leo amekuja bunge akasema sasa ni hivi na hivi na hivi. Nao akiwa bunge akasema namna hii, anasikitika sana na kifo cha waliopoteza maisha yao hiyo wakati ya vurugu. Hata asemi maandamano, anasema vurugu. Now maandamano ilikuwa sababu watu wanaandamana because they don't want Samia Suluhu to be their president, si ndio? That's what made the people to protest. Hiyo ndio ilifanya wasee waingie barabarani, wengine wakauliwa, wengine wakashikwa na wengine wakadanganyiwa kuwa sijui ni uhaini ama ni uhaini, una get? So Mama Samia Suluhu akiwa kwa bunge akasema yeye pia anasikitika sana, anasikitishwa sana na kifo na vifo vya waliopotea na vifo ya watu ambao walipoteza life yao hiyo wakati wa maandamano. Sawa sawa.
Nianze na jambo la huzuni lililotokea hapa nchini, na nawaomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuwaombea wenzetu. Waheshimiwa, tukae tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani. Amen. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu.
Na anasema vizuri sana mpaka amesema a moment of silence to those who lost their life hiyo wakati wa maandamano, unaona? But again anasema yeye anajua vizuri sana kwa watu ambao waliandamana, sawa, kwa watu ambao waliandamana maybe hawakuwa wanajua kwa nini wanaandamana, walikuwa tu wanafuata rende, unaona? But ukisikia hizo chants za wasee ilikuwa tunda hatutaki Samia.
Like hatutaki CCM. CCM ni chama tawala Tanzania ambayo bado Mama Samia alishinda nayo. Unaona? Hiyo ndio chama ambayo Samia Suluhu alishinda nayo. Sawa sawa. Kuna video zimecirculate, zilikuwa zimecirculate sana za wa TZ ambao wameuliwa Tanzania. In fact, Mama Samia Suluhu alikuwa amejua hii story itakuwa mbaya, ndio maana alizimia wasee, ndio maana alizimia wasee internet. Imagine. So hakungekuwa na communication ama hakungekuwa na upload za video zenye wasee wanauliwa, juu kuko na video mingi sana yenye wasee walikuwa wanapigwa marisasi, yeah? Watu wanapigwa risasi juu wameenda tu kuandamana, unaona? Hiyo tu ni mtu akutaki. Una get? But sasa Mama Samia alisema, unaona mimi sijawahi ua.
Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu.
Sawa sawa, Mama Samia hivyo ndio alisema. Mimi sijawahi ua, labda mniite kwa makosa mengine, labda mniweke makosa mengine, but tu kuua, Samia Suluhu naye mimi sijawahi ua.
Wanapigwa kila mahali kumamamake mpaka warudi Ubungo wasenge hawa. Piga mwendo kasi.
Yule pale polisi anaua watu, yule pale. Yule pale anaua watu, yule. Yule pale anaua watu. Huyo umemwona, huyo, huyo, huyo. Huyo. Huyo hapo, subiri uone anatokea kwenye hiyo gari hapo pembeni. Huyo, huyo, huyo. Umemwona? Huyo ameinama.
Najua mnakumbuka sana vizuri sana hiyo wakati yenye kulikuwa na hizo video zenye mlikuwa mnatumiwa hapo hivyo TikTok. Kuna video zilikuwa wanashare TikTok, kuna wase walikuwa na link, mtu anakulink na WhatsApp, anakutumia video ya wase wameuliwa nini, ma video clips, mapicha, unaona? Wewe uniulize, ya? Hawa ni wase wanaandamana, sawa sawa, hawakutaki. Alafu wewe unatoa polisi waende nje. Sawa? Polisi wanaingia tao kufanya nini kama si kudeal na wase wenye wanaandamana? Ya? Na wase, okay, obvious polisi wakitoka nje sana sana ukisikia sauti ya risasi jua mara moja hawa hawajakuja kufanya mchezo hapa. Kuna kwanga na polisi tu ile mkiandamana, obvious kuna kwanga na tear gas. Watu kama ni kula tear gas wakule tear gas waende home. But the moment utaanza kurusha risasi, hapo sasa ndio utakuwa umeua. In fact, wewe ni muuaji. Count yourself a murderer. Yeah? Count yourself a murderer kwa sababu huwezi toa wanajeshi ambao umewapatia orders za shoot to kill, alafu ikuwe wewe si muuaji. Unaona? Alafu bado Mama Samia anasema ni aje, eh? Ametoa maelezo, sawa sawa. Ametoa maelezo kwa watu, ametoa maelezo kwa polisi kwamba watu ambao walikuwa wameuliwa na mili zao bado ziko kwa mochari hazijachukuliwa, wasizifungie. Unaona? Watu wapewe mili zao waende wakazike. So inamaanisha mili ziko bado. Hiyo wakati yenye watu walikuwa wanatafuta wasee wao wanashangaa kwani kuna watu walizikwa ama ni aje? Si, watu bado walikuwa tu wamefungiwa mahali. Wametupiwa, wametupanishwa huko, wamefunganishwa kwenye wanafunganishwa. Yeah. So Mama Samia amesema ametoa maelezo, ametoa maelekezo, ya? Ametoa maelekezo kwamba hawa watu walikuwa wamefungiwa mili ambazo zilikuwa sijui zilikuwa zimetupwa wapi, so watu watakuwa wanaenda kuchukua wazike wenyewe. Unaona? Amesema. So hii kitu yenye Mama Samia amefanya leo, like ni kujaribu tu kuonyesha wasee, okay, ni kama anajaribu kusema yaliyopita sio ndwele, wacha tu gange yajayo. Unaona?
Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavielekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao.
Kwa watu ambao walishikwa na makosa ya uhaini, eh? Yani ni kama wataangalia, watakuwa wanaangalia kwa kila mmoja, eh? Ukipatikana na makosa we ni kama utabaki ndani, sawa? Lakini ikipatikana we haukuwa na makosa utawachiliwa uende home, sawa sawa. So Bahati yako hapo ni bahati yako ikuokoe, si ati oh, juu Mama Samia amesema zi bahati yako ikuokoe. Kama ulikuwa maandamano na ikajulikana wewe ulikuwa na uhaini, bado unakaa ndani, wewe unaendelea na kunyongwa, sawa sawa. Si ati juu Mama Samia amekuwa president na ame make a statement, sasa uko na freedom ya kwenda, unaenda wapi wakati Mama Samia amesema mtu yote tutafanya, wani watafanya, watapeleleza upelelezi, yeah? Watafanya wataangalia angalia wajue kama wewe ulikuwa mstari wa mbele, wewe sasa wewe hiyo ni kesi yako tofauti, sawa. Lakini kama tu wewe ulifuata rende, kufuata rende ni kufuata venye, yani kuenda venye umati inaenda. So kama wewe ulifuata umati ukamwacha tuandamane, wewe tu utawachiliwa uende home. But I think hiyo kitu angeifanya leo, hiyo siku tu yenye leo, hiyo leo, sababu alikuwa kwa bunge ya Tanzania, unaona? Alikuwa kwa bunge ya Tanzania ndiye akasema hivyo. So badala ya kuaddress youths Gen Z huko hivyo, yeye ameenda kuaddress wabunge. Sasa anaambia wabunge ndio, Angefaa kuambia wasee huko hivyo wananchi, wachana na wabunge, angefaa kuambia wananchi. Na in fact kama ingekuwa mfano mzuri, kama anasema yeye hajaiwa ama anasema ni ukweli, hiyo story imeishia hapo ya nini, ya hawa watu walikuwa wameshikwa watawachiliwa bure, angewaachilia hiyo siku na aseme sasa hawa watu 500 tumewachilia bure, ni hawa, endeni nyumbani. Yeah. Lakini sasa story, unajua shida moja na hawa viongozi na kuanga mtu anakuja kusema kitu na mnapata afanyi. So yeye atakuwa tu amesema, lakini yani anasema tu lakini hakuna matendo. So hivyo ndio iko. Mama Samia amesema anatoa pole zake kwa wasee walipoteza life yao wote wa Tanzania. Watanzania wote ambao walipoteza maisha yao, Mama Samia anatuma pole kabisa. Hiyo kitu inamuumiza sana na ilimuumiza sana roho. So yeye kama mama, so kama inamuumiza sasa, mbona ingemuumiza ile wakati mwingine, yeah? Kama inaweza muumiza sasa, kama ni mzuri ni mzuri, you know? Kama inamuumiza sasa, mbona haingemuumiza ile wakati mwingine? Hiyo wakati mwingine pia ingemuumiza aone hapana, jua vijana wanitaki, haina haja niwaue. Eh? Mbona nipoteze life ya ama vijana wadogo, hawa wasichana wadogo, wachana wakae. Hawanitaki sawa, kuna president mwingine mwenye wanataka, wacha wachukue waongoze, lakini hakuachilia ile wakati, unaona? So ni hivyo, ya amekuja ameomba msamaha, yes, najua Watanzania wamemsamehe, ya. Na hivyo ndio itakuwa obvious, ishafanyika. Siku zisonge, masaa zisonge, kila kitu irudi sawa. Unaona, amani kuwepo, ikose kukuwepo, Samia sasa ndio president na hivyo ndio iko. Ah? Yeah, but kwa watu wenye walishikwa bado mazee, kama Samia alisema ukweli, wacha tu waachiliwe, si ndio? Yeah, waweke wapatiwe uhuru yao tu waende home, kwa sababu unafungia msee nini sana kwa sababu ya maandamano? Unafungia msee tunataka una charges ni kuua mtu. Una sasa kesi sijui ni ya mwishowe ni mauaji. Sasa hiyo itakusaidiaje? Faida gani uue mtu wako 26 years kurudi chini from 18 to 20, 26 youth man, unaua sasa mavijana ya nini? Huu ni mtu mwenye unampatia discipline, unamwambia toka hapa enda kwa nyumba, toka hapa enda kabisa. Ukiona maandamano siku nyingine usijaribu kusonga, unaona, kushinda umalize life ya msee. Subscribe to the channel kama bado hujapiga subscribe. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nayo. Adios.